Majina yako tafadhali.
Naitwa Amos Misigaro Shimwa kutoka Tegeta hapa kwa Ndevu mjini.
Mitaa hii ya kwa Ndevu wewe unafanya shughuli gani hapa?
Mimi ni wakala, kwa Kiingereza tunaita freelancer, ni wakala wa kufanya usajili. Tena nawakaribisha waumini kama watakuwa hawajasajiliwa laini zao waweze kuja niwasajilie. Kibanda changu kiko pale, karibuni sana.
Jumapili kuna ukaribisho kama ambavyo wewe unatukaribisha kwako, basi mtumishi wa Mungu Dr. Getrude Rwakatare amewakaribisha Watanzania wote katika ibada maalumu. Una lipi la kuambia wafanyabiashara wenzako?
Wafanyabiashara wenzangu nina moja tu la kuambia, kwa sababu huyu Dr. Rwakatare ashaamua kufanya kazi ya Mungu na sasa hivi maisha bila Mungu yanakuwa hayaendi. Kwa hiyo nawakaribisha waje tumwabudu Mungu ili tuweze kulitukuza jina la Bwana wetu Mungu wetu aliye hai.
Leo hii tumepata mwaliko kutoka kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Dr. Getrude Rwakatare. Jumapili hii watu waweze kuenda kanisani kwake kwa ajili ya kupokea ibada maalum ya udhihirisho wa nguvu za Mungu. Una lipi la kuambia wafanyabiashara wenzako na Watanzania kwa ujumla?
Wahudhurie ili Mungu aweze kuwasaidia.
Okay. Wewe pengine una lipi ambalo unasema hili kwa kweli namshukuru Mungu kwenye maisha yangu?
Bila Mungu singeweza kuwa hata na biashara yoyote ile. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu na uwezo wa kuwa na biashara.
Mungu alifanya nini hasa? Alikupa mtaji, alikukutanisha na watu sahihi? Mungu alifanya nini? Hebu mwambie Mtanzania ambaye anakutazama.
Alinipa mtaji.
Yaani uliutoa wapi mtaji? Ilikuwaje? Uliukota barabarani? Bila shaka kuna namna ambavyo uliupata. Tunatamani kujua kwa ufupi.
Hapana, ni mtu tu alitokea alijitoza kunisaidia.
Okay, una lipi la kuambia wenzako, wafanyabiashara wenzako kuhusiana na mwaliko huu wa kwenda katika ibada ya Jumapili Mlima wa Moto?
Wamtegemee Mungu katika kazi zao na wamtangulize kwa kila jambo.
Okay. Na kuhusiana na ibada ya Jumapili hii unawaambiaje?
Wafike bila kukosa, kwa wingi kabisa.
Okay. Sawa. Wewe binafsi una jambo lolote ambalo kwa kweli ukilizungumza unasema hili namshukuru Mungu kwenye maisha yangu?
Namshukuru Mungu kwa sababu mpaka muda huu mimi na wote wapoongea wote ni wazima. Kwa sababu tungekuwa wagonjwa tusingeonana wala tusingezungumza mpaka muda huu. Kwa sio akili zetu mpaka muda huu kuwa hai wala kuwa wazima. Ni kwa neema za Mungu.
Global TV Online bado tunaendelea na kutoa mialiko hii ili watu waweze kufika katika ibada maalum Jumapili Januari 26 mwaka 2020. Nimekutana na ndugu yangu hapa ambaye anafanya biashara yake kama ambavyo unaiona. Habari ndugu yangu?
Salama salama, kwema.
Kwema, vipi biashara hapa? Wateja wanatokea?
Kidogo mshukuru Mungu biashara inaenda vizuri.
Okay. Jumapili hii bwana kuna ibada maalum kabisa. Mtumishi wa Mungu Dr. Getrude Rwakatare ameandaa ibada maalum ambayo wafanyabiashara pia mnaalikwa kwa ajili ya kuhudhuria ibada hiyo. Una lipi la kuambia wafanyabiashara wenzako?
Mi kama mfanyabiashara wa mahindi ninashauri kwa ndugu jamaa marafiki ambao wananizunguka katika jamii. Unajua ibada ndio kitu cha kwanza kwanza, ndio mengine yafuatie. Nilikuwa na shauri labda vijana wenzangu kama mimi ambao tunafanya biashara ujasiriamali kama mahindi, machungwa, pia nao wangejumuika ili kuweza kupata ibada. Baada ya ibada ndo waje wafungue biashara kwa muda huu.
Okay. Sawa sawa. Kuna pengine biashara yako unayofanya hapa, kuna kijana amekaa nyumbani lakini hajui hata afanye kitu gani. Una lipi la kumwambia wewe kama kijana ambaye umethubutu kufanya biashara yako hii?
Mimi kama mimi kwanza kama kijana ninashauri kwa vijana wenzangu ambao wapo nyumbani ambao hawajishughulishi na kazi zozote, wakiamini kuwa mafanikio yanakuja hivi kwa hivi, lakini mafanikio naamini kabisa hayawezi kuja kwa mteremko. Mafanikio lazima kwanza utoe jasho, upate changamoto, baada ya hapo ndio uje. Ila kikubwa nashauri vijana wenzangu wajumuike, wapate ushauri, au kama kuna sehemu ambao wanatoa masuala ya elimu waende wakapata elimu ya ujasiriamali, waweze kujumuika, waondokane na ule umaskini ambao umekithiri wa maarifa.
Jina langu naitwa Zakayo John Mkiembe.
John, hapa unafanya shughuli gani maeneo haya Tegeta?
Shughuli yangu nafanya kazi ya bajaji.
Una lipi la kuambia wafanyabiashara wenzako kuhusiana na ukaribisho wa ibada ya udhihirisho wa nguvu za Mungu katika kanisa la Mlima wa Moto?
Napenda sana wote wafanyabiashara twende kwa Mama Katale tukafuate wokovu. Mungu atubariki kazi yetu, anatuepusha magonjwa vitu mbalimbali. Nafurahi sana kuja kutembelea Tegeta.
Okay. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.